Lord.
Usiwe mwepesi kuzungumza, usiwe na haraka katika moyo wako kumzungumzia lolote mbele za Mungu.
God is in heaven and you are on earth. So let your words be few.
Mungu yuko mbinguni nawe uko duniani, kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
He says, do not be quick to speak with your mouth.
Anasema, ya kwamba usiwe mwepesi wa kuzungumza na kinywa chako.
Now this one arrests me.
Sasa hii inaniteka.
No, don't are you supposed to be hasty in your heart?
Ya kwamba usiwe na haraka sana katika moyo wako, Katika moyo wako.
In your heart. You know, I can say I did not say.
Unajua, naweza sema kwamba sikusema.
But what of my heart?
Lakini je kuhusu moyo wangu?
And I stand before the Lord who sees my heart.
Na nilisema mbele ya Bwana ambaye huwa anaona moyo wangu.
Now we need to be careful.
Sasa tunahitaji kumakinika.
Verse 4.
Mstari wa 4.
When you make a vow to God,
Wakati unapowekea Mungu nadhiri, usikawie kuitimiza.
do not delay to fulfill it.
Kuitimiza.
He has no pleasure in fools.
Yeye hafurahii wapumbavu.
Fulfill your vows.
Timiza nadhiri yako.
It is better not to make a vow than to make one and not fulfill it.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usilitimize.
Do not let your mouth lead you into sin.
Usiruhusu kinywa chako kikuingize dhambini.
Do not protest to the temple messenger.
Tena usijitetee mbele ya huyo mjumbe wa hekaluni.
Repeat it again.
Tena usijitetee mbele ya huyo mjumbe wa hekaluni.
That I was not sure.
Ya kwamba sikuwa na uhakika.
The temple messenger is your senior pastor.
Ile aina ya mjumbe ni yule mchungaji wako mwandamizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
So let us just be careful that you may not be on the other side, the danger side.
Hivyo basi makinika. Kwamba usiwe ule upande mwingine.